Alafu tafuta mechi tucheze, lakini sio ya ligi kuu. Ya ligi tena ndio ishakufa. Kama hujaja leo, nisisikie kiongozi yoyote wa Yanga. Yaani huyo kiongozi wa Yanga atakayeleta timu kwenye mechi nyingine, yani pale atatoka na mapanga pale Jangwani.
Ikisogezwa mbele goli leo hamtaki.
Hatutaki kusikia tena. Yaani leo kama wajaja leo, kiongozi yoyote wa klabu ya Yanga atakayetoa ruhusa
Sasa siku nyingine.
pale Jangwani asikae.
Kwa hiyo
Pale Jangwani asikae, shekhe. Haiwezekani. Tumealika watu kutoka mataifa mbalimbali. Watu wametoka Europe, wametoka USA, yuko Amerika Kusini, wamekuja kuangalia burudani ya soka. Wewe unajua huyu kocha wetu tulipomtoa sisi huyu? Unamjua tulipomtoa? Tumealika familia yake na ukoo wake waje waangalie burudani ya mpira huu wa Tanzania wa leo. Gharama hizo nani anaweza akalipa? Watu wametoka Zanzibar, wametoka Dodoma, wametoka Mbeya, Mwanza, wamekuja hapa kuja kuangalia mpira. Alafu tuambie leo mpira hakuna, eti fulani kasusa. Kisa hakufanya warm up. Maana yale sio mazoezi ya jana. Ile ni warm up tu. Mazoezi shekhe, unajifua miezi miwili mitatu nyuma. Siku ya mwisho jana wamekuja kwenye press conference hapa, mwalimu wao, si nyinyi mlikuwepo waandishi? Mwalimu wa Simba na kapteni wao Shomari Kapombe wameenda kwenye press ya mechi wakasema maandalizi yako kwa 100%, wako vizuri na hawana shida. Jioni wanasema maandalizi hayajakamilika kwa sababu hajafanya mazoezi ya jioni. Hivi inawaingia akilini hata Watanzania wanaopenda mpira? Tuongeni, tusifiche fiche. Asubuhi Simba wamekuja na Yanga wamekuja kwenye mkutano wa waandishi wa habari kuelekea mchezo. Uongo kweli?
Kweli walienda
Na kuuliza tena Zai wa Ayoma, ni kweli walikuja?
kwenye mkutano kweli.
Kocha wa Simba alisemaje kwenye maandalizi ya mchezo? Yamekamilika. Kinachowafanya wasije leo nini?
Hawajafanya mazoezi ya mwisho kwenye
Sasa wangesema jana asubuhi kwamba jamani, nisikilize. Wangesema hivi, maandalizi hayajakamilika mpaka leo, tukikamilisha mazoezi ya jioni, kesho tutakuja uwanjani tucheze. Aha, si tungejua. Kumbe watafanya mazoezi jioni, tungewaruhusu kikosi chao waje. Uwanja huo ukatazwi shekhe. Lakini jana wamesema wenyewe maandalizi yamekamilika asubuhi, jioni wanaandika karatasi tena, sio jioni. Ujue Kolo kakimbia saa 7 usiku. Kaka, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa.
Morogoro.
Morogoro, umelipa nauli yako na umekuja kuangalia mpira.
Ndio.
Unajisikiaje hapa mpira hakuna?
Najisikia vibaya kiukweli.
Unajisikia vibaya? Mara ya kwanza unafungwa na Yanga, iliumiza sana.
Ndio. Iliumiza.
1-0 Aziz Ki anapiga penalti.
Ndio.
Hussein Kazi anacheza faul. Mara pili unafungwa, Joseph Gede anaingia kambani,